Wape bila kondom saa hii uone.
Osha bana.
Piga yeye.
Mimi nishavalia tayari.
Piga ule Mkuneke wo, mkuneke wo, mkune. Mkune kindu, mtie kindu.
Haya,
Baba huyu.
Ah, mtie. Ah, mtie kindu, mtie.
haya,
Mtie kindu.
haya, haya, tafadhali, tafadhali, ninaomba wabunge mkuwe,
Utoboi.
Mnyamaza wamtie kindu bila kondom.
naomba mkuwe na nidhamu kwa kila mmoja. Kila mtu ako na haki kusema maoni yake.
Sasa lakini
So langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Unajua kuna ujinga mingi kwa vijana, tena ukumbafu ya hali ya juu.
Hadi ukasoma katiba na mtusa jisu tu.
We kijana unasifu Kindiki na kwako hauna, haujui hata mtoto wako atasomeshwa na nini. Vijana wako na ujinga zaidi hapa Kenya.
Kwani walikuwa nasomeshwa na Gachagua?
Hii ndio vitu lazima tuweke wazi.
Peleka chakula kwa nyumba, umepewa unga.
Oda songa songa. Unajua hii siasa msiweke kwa roho yenu. Siasa yenu ambayo mnasema mtu anasimama hapa ati anasema Gachagua ati hakuwa anafanya maendeleo tunapata Kenya. Are you mad ama you no more? Niambie katiba ambayo mnasema katiba sijui sabati ochia sijui sabati inasema mahali Gachagua anafaa kuweka signature ya maendeleo.
Lakini kukusikiza kwa mdomo, influence bwana.
My friend, lazima ujue ya kwamba shida ya Wakamba, nataka kuongelea Wakamba.
Sitaki mdomo bwana. Kuna story ya Wakamba.
Umekuja vizuri.
Acha mambo ya Wakamba hapa.
Waambie kitu.
Gachagua must go. Gachagua must go. Mutusa Ogera, Mutusa Ogera. Mutusa Ogera. Gachagua lazima aende kabisa bwana. Wala hatujapiga Kithure Kindiki. Hatujapiga Kithure Kindiki na si wetu. Gachagua aende bwana. Wakamba wana shida. Hatutaki story ya mdomo hii hata.
Order, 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 order. Order. Mkuongea.
Wewe
Order.
wewe nani wewe?
Order, order.
Wewe brother.
Kwa nini unaenda si ukuje?
Wakamba wanaingilia wapi?
Huyu jamaa tumia akili, mimi mtu amesoma bwana.
Kwa nini unaenda?
Gachagua
President nani speaker, umechelewa. Huyu jamaa
Twende kwa mada. Jamaa sasa order bunge.
Oda songa.
Watu wa media basi huyu jamaa ana point.
Mambo ya Wakamba. Order, order, order.
wewe umekuwa na mangapi? Wewe ulikuwa wapi?
Order, order. Ndio. Tunyamaze.
Oda, oda.
Kulikuwa na wanawake pale, sasa wanawake
Order please. Order mchukue bunduki aongee bwana. Nyamazeni bwana.
ali hata ulikuwa wapi vibaya?
Tuheshimiane jamaa. Order, order.
Wewe kama umekula pesa ya Gachagua mtarudisha.
Ulikuwa wapi? Hata ulikuwa wapi?
Pesa ya Gachagua mtarudisha. Hata ana point kwa sababu
Siasa ya fujo. Gachagua aende nyumbani bwana. Gachagua aende nyumbani.
Gachagua.
Mjukuu, ongea, ongea.
Mambo ni mawili, afuate Raila ama aende nyumbani.
Kuja
Haya, video afuate Raila ama aende nyumbani kabisa.
wewe bwana, hao watu
Haya. Vijana power. Vijana power.
Endeni home. Endeni home.
Nataka niwaambie.
Hakuna mambo ya Gachagua hapa. Gachagua ende home. Wewe wacheni hao watu waongee.
They should pack and disband.
Bwana hivyo mikuwa sili.
Gachagua ende home.
Flamboyant mikuwa sili. All nation company nation there.
Nani?
Hakuna heshima Wakamba bwana.
Wacha mjukuu.
La mjukuu malizia.
Unipe mic niongee.
Ngoja, order. Order, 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 order.
Gachagua ende nyumbani.
Haya, mambo ni mawili.
Wabunge wamekasirika bwana.
Order. Order, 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 order.
Gachagua enda.
Order. Order.
Mambo ni mawili, afuate Raila ama aende nyumbani.
Hawa wabunge waende. Haya,
Raila amewekea Gachagua mitego.
Tumejua wewe ni mgeni.
Sawa.
Unajua hiyo kitu. Nyamaza, hao watu ni wakubwa mbele yako.
Haya, haya. Order.
Wakisema nyamaza, nyamaza ni wakubwa. Nyamaza.
Bwana, bunge imeisha, masaa ya bunge imeisha.
Haya.
Oh, sawa.
Bwana bana beri ngama machua bwana.
Watu waende home. Bwana, masaa ya bunge imeisha. Unaongeanga hapa wewe George, nini mbaya? Iwe ukaka.
Bwana wewe punguza merini masiki mako betu.
Bana
Madhi Haya.
Wacha. Wachana hao watu wa nini?
Haya, haya, haya.
Punguza stori za jaba.
Oria. Unajua siasa
Haya, tuendelee, tuendelee ni
siasa unajua siasa itaki makasiriko.
ongeleni.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Yeah.
Pili, mimi nataka kuomba wanabunge wenzangu.
Nataka kuomba nyinyi wanabunge wenzangu. Unaona jinsi tulivyo hapa wote, kila mtu anahitaji mwenzake.
Kabisa hapo umeongea.
Kila mtu. So ukija hapa nikinyimwa time ya kuongea siwezi kasirika, nataka kusukuma mwenzangu. Pili, ndugu yangu, usikuwe kwamba wewe ndio uko na kifua ya kupiga watu. Huwezi piga wanaume wote. Naongelesha wanaume.
Wewe ndio umenichokoza.
Fanya hivi mjukuu, hebu leta, wacha tu. Tunaongeanga kila siku. Hata kuja ongea umalize, kuja ongea umalize.
Kuja ongee, kuja ongee.
Tutaki tupigane. Kuja ongee.
Hata wacha nikwambie.
Mjukuu. Ongea. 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 Pe mjukuu.
Hatuwezi kurekodi wako tatu.
Mike aongee bwana.
Wanabunge watatu.
Hatumpati, aongee hapa. Aongee Citizen.
Mnataka ongee? Umekasirika na
Usifunge.
Ona
Ili Gachagua. Usifunge.
wanataka jamaa, unaona mnamtaka ongee? Mnamtaka ongee? Oh, ule mwingine mtaka vita.
Umemcontrol ya kutosha.
Wataki hata ongee, wamekata.
Haya, sawa.
Unataka hata?
Sawa.
Unataka hata? Unataka hata? Ngoja.
Haya.
Wewe ndo wa mwisho.
Nani anataka hata hapo?
Sawa.
Achana hiyo maneno, achana hiyo maneno bwana.
Sawa.
Tutulie.
Mimi nataka kusema hivi. Unajua siasa ambayo tumekuwa nayo ni siasa ya walaghai.
Haya. Kabisa, ngisogi.
Na siasa ya hooliganism. Na siasa ya ukateli Na siasa ya ujinga zoom.
Kanyo buo kanyo.
Nani speaker?
Hizi ndio siasa ambayo inafanya vijana sisi hatujielewi ya kwamba tunatafuta nini na tunataka nini. The more unasimama unasifu mwingine kwamba ati Kindiki sasa ndio mzuri meupe. Huu ndio bwana alituua hapa town hapa Nairobi. Huu ndio bwana ameua watoto wetu zaidi ya 123 people ambaye yeye mwenyewe amekiri kwa kinywa chake katika Senate ya kwamba wamepotea.
Yeah.
Wani nani aliua? Ni nani minister wa interior? Ni nani minister wa interior? Anasema kama zaidi ya vijana 123 wamepotea. Sasa tunaleta muuaji katika kwenye uongozi wa juu. Then unakuja kuniambia sasa Gachagua ni mbaya, ati huyu ni mzuri. My friend, siasa ambayo tunafanya sisi siasa kulipwa. Kama unataka kulipwa tafuta viongozi wa kulipa.
Kama ende bank.
Acha bwana, kama unataka pesa ingia bangu, tafuta bunduki, enda uibe upigwe matako kufe.
Hapo.
Yes. Sisi hatufanyi siasa ya pesa ya kulipwa.
Equity iko hapo.
Kama unaona mali mtu amelipa, enda kwa bangu ibe upigwe, uuliwe, uisigwe. Siasa ya Kenya vijana, tukue na siasa ambayo inakusaidia. Hapa Mama Lucy juzi tu hapa tu. Hapa tu hiyo wanakwepa wataka kuongelea. Kwa sababu mtu ameweka akili yake kwa mjukuu amelipwa na mtu fulani. Mtu ameweka akili yake Nura amelipwa na mtu fulani. Tuongelee shida ya mwananchi. Hapa Mama Lucy, wamama zetu wanalala kwa floor na tuko na governor county. Hapa Mama Lucy, Capital City, wamama wanalala chini wanalipa 1800. Tuko na rais wa Kenya, bado rais anakupigia kipindi, baada andika barua ati kesi ya Gachagua ipelekwe Supreme Court. Kwa sababu gani? Lazima tusimame kama Wakenya, tuache kutoka katika kwenye reli. Shida ya Mkenya, tatizo la mwananchi ni Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, ndugu wa Yesu. Huo ndio tatizo letu.
Yes.
Tuache kuenda kando, sijui unazunguka. Tuseme ukweli. Mheshimiwa Rais ndio ako na shida na sisi. Na sisi kama wapiga kura tuko na shida na Ruto, si Gachagua. Kama Gachagua ako na makosa, kwa nini wako na nyege ya kumuondoa Gachagua? Si wako na hiyo nyege ya kutufanyia maendeleo? Wako na nyege ya kutoa Gachagua na wana nyege ya kutufanyia maendeleo.
Wako na nyege.
My friend, hamuoni hiyo?
One lege, one lege.
Nyege.
Nyinyi hamuoni hiyo? Then ukija hapa unasifu Kindiki kwa sababu mjukuu kwa mrengo ya Gachagua unataka Gachagua. Shida ya Mkenya kwamba Gachagua pia kuna kosa, lakini mtu akona kosa ni Mheshimiwa Rais.
Yes.
Lazima hapo ndio tuseme. Wacha kuenda kando kando. Hakuna mwanasiasa meupe, hata huyo unaamini. Unasema tijui nani wangu. Hakuna mtetezi wako. Vigogo wote ni waizi. Include huyo mtu anamtetea Mheshimiwa Gachagua. Lakini hatuwezi danganywa Gachagua ni mbaya, Ruto ni mzuri. Nani amesema? Huyu ndio mtu anachukua pesa yangu kwa mambo ya housing levy. Then unapata kijana anakuja hapa ya kwamba hajaajiriwa. My friend, so long as unanunua unga, unalipa house levy. Kama hujui. Hapo nataka kuambia hao. Kama unakula hapa na unalipa stima, unalipa housing levy. Kwa sababu Ruto amepiga sababu kila mahali. Pale ukienda kwa ile karatasi ya nini? Hata kwa simu yako SMS ikirudisha ya Kenya Power, anakutajia fuel levy. Kwani wewe uko na gari? Wewe uko na gari ambayo unalipa hiyo fuel levy. Uko na hiyo gari. Tena amekuandika kila percentage ambayo unalipa. Tena unaniambia mimi sijaajiriwa, kata wanyamba wameajiriwa. Wewe pia unachangia, unafaa kuuliza Ruto. Kama leo koti imekubali ya kwamba Anachukua housing levy. Nyumba yangu iko wapi? Akwambie mapema wakati unalipa unajua hii ndio nyumba yangu. Ukimaliza unaingia.
Akupe title deed.
Yeah, hiyo ulizi unatuambia mambo ya Ruto na Gachagua hapa. Shida yenye iko hapa, shida yetu hapa Kenya, kama mlioona uongozi wa Moi ndio uongozi wa William Ruto. Ya kwamba Ruto anataka kutuabudu, hatuwezi abudu mheshimiwa rais. Rais ni rais, tunaabudu Mungu na Yesu Kristo. Na kama Ruto anataka kuabudu ageuke Yesu ama Mungu,
Na tutaki.
Ama auwe Mungu.
tumwabudu. Hatuwezi kumwabudu Mungu, hatuwezi kuabudu William Ruto.
Ama uwe
Impeach Mungu.
Aimpeach Mungu, aingie hapo ndio atuabudu.
Yes! Impeach.
Kama anataka
Impeach.
Kama anataka kuabudiwa.
Impeach.
So kijana, ukiwa katika kwenye vyombo za habari ama ukisimama kuongea, angalia pande zote.
impeach Mungu.
Mimi siwezi simama hapo niambia ati mimi si wacha watu wameajiriwa wakatiwe. Huyu jamaa boda boda, unasikia Ruto vinakuwa mjanja ati hatukuweka mambo ya pesa kwa Maura Nduthi. Lakini wakati wa hii pikipiki anaenda kununua tairi ya pikipiki.
Bwana, mimi ni wa mjengo,
Ameweka hapo.
Umejua ubaya yako ni moja.
Ukienda kwa mjengo bado ile chuma bado imewekwa tu hiyo bei.
Explainia huyu jamaa.
Uja mjengo anasema
My friend, ukilipwa 1500, sababu ya kwamba umelipwa shilingi 1300, 200 ya William Ruto. Kama hujui, hata ulipe hiyo 15.
Wacha hiyo mtu.
So ukiwa hapa kuwa na akili yale ambayo unafanya.
saidia uja mjengo.
Itakusaidia baba.
Lazima tukubale wa Kenya. Wakati Mama Lucy wa mama wanalala chini, tuko na Rais William Ruto ambaye alisema kwamba atapigania nchi. Then mtu anasimama hapa hapa anasema tunashukuru Ruto kwa sababu ameshukisha mambo ya bei ya petroli. Nataka nikukumbushe 2027 hauna gari, si unalipa fuel.
sina gari.
Wakati inafika 2025 Januari, IMF wanakuja hapa Kenya tena kupandisha mambo ya petroli, sitima na petroli na sukari, kwa sababu Ruto amechanganyikiwa, hana pesa ya maendeleo.
Ajui. Mwambie
Wewe nitajie barabara moja ambayo Ruto anachimbua, anajenga constituency yako hata nyumbani. Tuko hapa Capital City. Hii yote ni matope imebomoka. Wapi Ruto anajenga? Kama hii ndio Capital City, ametenga bilioni 40, bilioni 100, nimetenga kazi ya zaidi ya 200,000 ya vijana. Wewe mtu anakutafutia kazi kwa wazungu.
president wa
Kwani wewe umechanganyikiwa? Rais uliopiga kura anakutafutia kazi ya kuosha umbwa jamani. Wewe pia unapiga makofi. Uende oshe umbwa.
mtu wa kuteka teka tu.
Bwana, akili inawasaidia nyinyi wa Kenya bwana.
Hatutakubali kutengewa vitu
The same same akisimama baada ani Ruto anadanganya hadi wazungu anasema bwana, hakuna mahali tulijinikiza na Ruto ya kwamba tuko na kazi ya zaidi 200. Hadi wazungu wanakataa Ruto. Kwa sababu Ruto anadanganya hata kwa jina wazungu wanasema hapana bwana, wacha kuchafua sisi jina. Tena unakuja hapa kusupport Ruto. Hawana umbwa ya kuoshwa na Ruto anasema kuna kazi ya umbwa.
hapo.
Ati wana nini? Hawana hizo maumbwa.
Hawana kwa zimekufa zote.
Wa jamaa, mimi nataka kuambia hivi. So long as kama bado tuko hapa Kenya hadi tuna support Ruto 2032. Nataka.